Waje. Ah! Ah, nimekimbia ndugu yangu. Nikasema niliwahi jumba bovu hili. Nije nimalize haja kidogo. Shwari lakini.
Mm.
Ah! Unajua bwana, mkojo ukikubana hutaki kukaa nao. Tafuta jumba bovu, mwaga. Unajua? Mara mpaka ufike humu leo.
Watu wanakojoa vinyesi.
Ah!
Mm.
Eh, blaza, yaani wanalichafua kweli ili jengo. Na sio kwa nini?
Mm. Ah, nadhani tuanze na huyu. Si mnaona hapo alichokifanya.
Ah ah. Wewe umekojoa?
Hilo sasa la kuuliza kwa sababu unaona ushahidi kabisa.
Yaani
Mpelekeni humo ndani humo. Ah, asante.
Akafanya usafi kote.
Peleka ndani humo asafishe humo ndani pote.
haja tu.
Wewe,
Mkuu, haja tu. Mkuu.
Ni wanaume mnalala sana. Mnalala sana. Haya. Sasa hapa wewe doria yako huku, wewe doria yako huko.
Yaani doria kivipi?
Mnalinda mtaa, ni watoto wa kiume. Nimewaamsha saa hizi saa 9 mlinde mtaa.
Ulinzi saa 9 hii.
Eh.
Si una ulinzi hapa ni sasa.
Nyie mmelala tu sana, mmelala sana, ni milo tu inaniuma, mmelala sana.
Sasa mjomba, sisi usiku tunataka tunalinda nini sasa hivi usiku?
Nikajua unatutoa out.
Na wakati tunakajua unatutoa kuna sehemu tunaenda mpaka nimependeza hivi mjomba.
Auti? Auti? Wewe linda kuanzia kipande, yani unalinda kuanzia geti lako hili hadi kule.
Sasa nilinde mimi nina mafunzo ya ulinzi.
Ah, wanaume tu nyinyi, wanaume kaeni nje sawa? Kaeni nje.
Mjomba, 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 mjomba.
Nyinyi kaeni nje. Eh,
Sasa mjomba,
Vifaa
labda tochi, labda
vya kulindia.
Ah, mkono, nyie mkono, pambaneni, we bodi hilo, pambaneni, sawa?
silaha.
Pambaneni.
Je, nishakwambia hapa tuhame ndugu yangu, utakuja kufa. Anko, sasa ungeleta fimbo.
Nishachokwa.
We mazao bado mabichi hayo, mnakausha migomba. Nyie ndo mnakausha migomba, mfanye mtoke hapo. Gesti zipo hadi za 2000, mfanye mtoke hapo. Ndizi hazioti kwa ajili yenu, mfanye mtoke hapo, msitie janaba shambani hapa. Washenzi wako. Toka bwana wewe, mnafanya nini hapa bwana wewe? Mi rasta imekuja afu nakuja kukaa migombani huku. Toka bwana wewe. Wewe nitakupigia kelele za mwizi wewe, kwanza ndizi zenyewe hazionekani hapa. Mnafanya ndizi zinakuwa chungu kama nyanya chungu zenyewe. Washenzi. Hapa kuna kila kitu, kuna
Oa, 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 toka jalalani kwangu mwanangu. Mimi nilienda kufanya shopping tu. Hapa nimepawai mimi na mpenzi wangu, tafuta jalala lako mwanangu. Nilienda kufanya shopping kidogo.
Jalala wapi wakati mimi kila siku nakuja hapa sioni mtu.
Kila siku wapi? Ili mimi jalala langu nimelitafuta mwenyewe, wewe tafuta jalala lako. Nilienda kufanya shopping, nije kutulia na mpenzi wangu. Tafuta jalala lako. Wewe vipi babu?
Baby. Usijali, usijali mpenzi. Kuna lingine lipo kule kule mbele.
Oa. Oa, ondokeni bwana. Wewe ni wastaarabu na majalala ya watu. Wewe katafute jalala lako bwana. Wewe vipi bwana?
Uwezi nanga kuniharibia mimi mahusiano yangu.
Wewe mtu hajaamua, mtu hajaamua.
Mimi nakwambia uwezi.
Aya, sawa.
Hata siku hii uwezi tena, utakuwa kibonge wa kwanza kuniharibia mimi mahusiano yangu.
Sawa. Sawa, mimi nakwambiaje kama mtu anaamua kabisa kukuletea michezo anaifanya kabisa vizuri, wewe mimi kwa sababu mimi naweza kusema tu vile vile unavyosema.
Useme nini bwana, wewe utakachosema nini bwana? Unajua mimi mpenzi wangu nimetoka naye wapi bwana?
Ah, mimi siwezi ngoja nikwambie, sikiliza. Mimi wala sitaki ubaya kwa mahusiano yako wewe na wala siwezi kuongea vibaya.
Ehe. Ehe.
Ila tu kiuhalisia unapotembea na wanawake wengine tumia basi hata mipira kwa ajili ya mtu unempenda. Au kweli si unampenda? Basi kama unampenda si utamlinda?
Hii.
Ina maana unatakiwa utembee na kondom. Si ndio unaelewa? Lakini sio kama unavyofanya uchafuzi, wewe unanunua mwanamke popote, hiyo jau. Mlinde mwanamke wako kama kweli unampenda. Mimi ndio hicho kinachoniuma. Mimi siongee hivyo kwa ubaya, lakini mimi napenda penzi lako wewe listahimili. Muwe na maisha makubwa.
Sikia sasa. Sikia sasa, wewe hata ukiongea hivyo mpenzi wangu mimi hawezi kuniacha. Mimi sina kupanga bwana.
Ah, na mimi sinasema uwe msafi tu.
Hapo ndo sasa ndo nimemuita hivi anakuja na kufumania. Unaionaje hiyo? Wewe unaionaje hapo?
Anachaka.
Na hapo mpaka akukubalie mimi ndo niseme pale tuko tutataniana. Nimekuharibia sijakuharibia? Michezo simple hiyo.
Mimi sipendi hivyo Shafii.
Sasa kwa sababu gani?
Mimi ni rafiki yako.
Sasa urafiki kivipi rafiki yangu? Yaani tumekaa muda wote na unaona kabisa kwamba mimi na mwache bwana unajisura.
Hapana Shafii.
Sasa wewe kama rafiki geto ulikuja kufanya nini? Yaani kama nyinyi washikaji. Ili geto mliomba la nini Shafi?
Na wewe ulikuwa unaomba kuja kuonana na mchizi wa nini?
Ah, wewe mpaka unatuma message unasema njoo nakuja kwako tuonane, au ulikuwa mnakuja kuonana nini sasa?
Mimi nitaongea naye.
Uongee naye nini?
Urafiki upi hapo?
Urafiki gani? Urafiki gani?
Unakubali tu bwana wewe, unakubali vipi?
Unakubali kipumbavu pumbavu? Unakubali vipi?
Mchukua mweke kitandani hapo wewe.
Kaeni hapo, kaeni hapo, acha mambo ya kijinga, kaa kule.
Kaa kitandani hapo.
Nataka hapa toki mtu.
Wewe umeazima chumba hapo mtu anakuambia
Iko tu unataka ukitumie, kama umeazima tumia.
atoki mtu hapo.
Tupa.
Omba maji.
Me too.
Sasa ndo mambo gani haya? Haya mambo gani tunafanyana? Yaani mtu ndo kwanza nimeingia, yani hata kuanza sijaanza mmeo anaingia. Sasa ndo nini? Mpe mtu taarifa, mwambie kama mtu kaenda mbali. Mimi nimeingia nianze nimalize hata kama nafumania. Ah, sasa mtu akiamua kutoa adhabu ananipa adhabu gani wakati mimi sijafanya chochote? Ah, na kwa nini hujafunga mlango wakati mimi ndo kwanza nimeingia? Inakuwa so fair, hii inakuwa so fair kabisa. Mwache mtu afanye kitu chake amalize. Yaani hata kama unamkuta unakuwa unamlaumu au unampa adhabu kwa kitu ambacho kakifanya. Sasa kama hapa mimi nalaumiwa nini sasa? Ah, hata kama naanza kupigwa hapa mimi napigwa nimefanya nini? Nimeingia hata busu sijapata. Mambo gani haya? Si ujinga huu. Si ujinga huu kabisa kupotezeana muda. Naingia funga mlango, mmeo hayupo. Basi niambie mmeo yupo mbali. Wewe unakaa kimya tu. Ona sasa mchizi kaja, mimi sijafanya chochote. Endeleeni basi wapenda nao.
Huyo nani?
Mimi hata sielewi, yaani nilimwita tu atengeneze hapo bomba la maji alitoe maji. Yaani hata nashangaa kwa nini naongea naye.
Ah, fuata begi zako ndani.